Shirika la ndege la KLM limerejesha safari zake kama kawaida baada ya kusitisha mnamo Jumamosi ya tarehe 28 mwezi wa kwanza. Ndege hiyo ilifika jana Jumanne ya tarehe 30 ikiwa na abiria wapatao 330. Akifanya mahojiano na shirika la utangazaji la taifa TBC, mkurugenzi mtendaji wa usimamizi na utekelezaji wa viwanja vya ndege wa KIA Bi Christina Mwantobe alikuwa na haya ya kusema.
Tua kwa KLM baada ya kusitisha safari zake, unalizungumziaje?
Kwanza ninataka nishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyofahamu, mmemwona waziri wa ujenzi na uchukuzi jana alitoa statement, lakini amefuatilia jambo hili kwa ukaribu sana. Waziri wa mambo ya nje the same, naye amefanya kazi kubwa sana katika kufuatilia hili jambo, na leo hii tunaona matunda. KLM imetua Kilimanjaro na ina abiria kama zaidi ya 260 hapa wanashuka hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo operation zimerudi kama kawaida.
Uwanja wa ndege wa KIA ni mkubwa, una uwezo wa kupokea ndege ngapi kwa wakati mmoja?
Uwanja wa KIA una uwezo wa kupokea ndege 11 kwa wakati mmoja. Kama mnavyofahamu, maboresho yamefanya miaka 4 iliyopita, ambayo tumeongeza maegesho ya parking ya ndege kutoka 6 mpaka 11. Kwa hiyo ninavyoweza kusema kwamba ndege hizo zinaweza zikapaki kwa wakati mmoja, lakini sambamba na hiyo niseme tu kidogo kuhusiana na ujio. Napata data saizi halisi abiria kama 330 hivi watakuwa wakishuka na ndege ya KLM.
Hili linamaanisha nini, mkurugenzi?
Inamaanisha jambo kubwa sana. Kwanza tutambue kwamba wageni wanaokuja na KLM 95% wao ni watalii ambao wanakuja kwenye kanda yetu ya kaskazini katika kwenda kwenye vivutio vyetu. Kama unavyofahamu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano alifanya kazi kubwa sana kwenye Royal Tour na wageni wameendelea kumiminika kupitia uwanja wetu wa kimataifa wa Kilimanjaro. Numbers, tunaita namba za abiria zimeendelea kuongezeka kadri siku zinavyoenda. Tulivyokuwa tunafunga Disemba tarehe 31, kuanzia mwaka huu wa fedha uanze, tayari tumekuwa na abiria 530,000. Kama trend hii itaendelea, basi uwanja wa KIA nadhani mwaka huu unaweza uka clock 1 million passenger tunapokuwa tunafunga mwaka wetu wa fedha mwaka huu tarehe 30 Juni. Yes.
KLM imewasili muda huu, lakini tangu asubuhi mpaka sasa ni ndege ngapi zimeweza kuwasili?
Actually tumekuwa na mashirika yote ya ndege yakioperate hapa, Qatar Airways, Rwanda Air, tumekuwa na Kenya Airways, tumekuwa na Uganda Airlines, tumekuwa na mashirika yote yameoperate hapa, na niseme tu hali ya uwanja iko shwari, operation zinaendelea kama kawaida na taratibu na miongozo ambayo imewekwa na Mamlaka ya Anga Tanzania, yani TCAA, na mamlaka ya anga duniani yani ICAO, zote zinafuatwa na mambo yako shwari na mambo yako mazuri, abiria wanafurahia, na karibuni Kilimanjaro.
Asante mkurugenzi Christina Mwantobe. Huyu ni mkurugenzi wa Kadico hapa Kilimanjaro, uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro. Ni Kilimanjaro, KLM imewasili muda huu na ndege nyingine zimekuwa zikiendelea kuwasili. Ni fursa, KIA ni lango la utalii.